Wakala wa Chakula, Vipodozi na Dawa Zanzibar ZFDA imeteketeza zaidi ya tani 20 za madawa na vifaa tiba vilivyoisha muda wake wa kutumika kutoka katika bohari ya dawa, hospitali na vituo mbalimbali vya afya. Na zoezi hili limefanyika baada ya miaka takriban 10 kupita. Mkurugenzi wa idara ya dawa na vipodozi Dr. Bora Mposanje Alichanda anaelezea kuhusu zoezi hili.
Hizi dawa ambazo tunaziangamiza leo ni dawa ambazo muda wake wa matumizi umemalizika, umekwisha. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu, dawa ambazo sio dawa, tunafikiri vyote vyote ambavyo muda wao wa kutumia umemalizika, natakiwa zifanyiwe utaratibu ili ziweze kuangamizwa ili jamii isije ikatumia na kudhurika. Kwa hiyo tunaangamiza dawa hizi hapa, na dawa hizi zote zimetoka katika maeneo mbalimbali, katika vituo mbalimbali, katika sehemu mbalimbali ambazo zinatoa huduma ya afya, kama vile vituo vya afya vya serikali, ya Bohari Kuu ya Dawa, ndio sehemu ambazo dawa hizi zimetoka. Kwa hiyo tunaangamiza kwa nia ya kwamba kwanza tupate nafasi ya sehemu ambayo dawa hizi zimechukua, lakini pia kuhakikisha kwamba zinakuwa katika sehemu ambayo haziwezi kuathiri afya za watu wengine, wale wanaozitunza na au hata mtu mwingine akatokea kuzitumia kwa bahati mbaya.
Pia Dr. Bora amewataka watoa huduma katika maduka ya madawa kulinda afya za wateja wao kwa kuhakiki ubora na usalama wa dawa wanazowapatia, na pia watumiaji kuwa makini kwa kuhakikisha dawa wanazopewa kwa matumizi zimekidhi viwango na ubora.
Watu ambao wanafanya biashara ya pharmacy, watu wanaofanya biashara ya maduka ya dawa baridi, hawa watu huwa tunasema wao sio wafanya biashara, wao ni watu wa huduma. Kwa hiyo wao wana wajibu wa kuhakikisha wanalinda afya za wateja wao, wajibu huo wanao. Lakini pia wao wana wajibu wa kuhakikisha kwamba kwenye shelf zao hakuna dawa ambayo imemaliza muda wake, wana wajibu huo. Na hata sisi kama ZFDA tunapopita kwenye kaguzi zetu tukafika tukakuta kwamba kwenye shelf za pharmacy, kwenye shelf za dawa za nani, maduka ya dawa baridi yapo na dawa zipo kwenye shelf ambazo zimeshamaliza muda wake, huwa tunawapa adhabu. Hilo la kwanza. Kwa hiyo huu ni wajibu wa mwenye anayetoa huduma ya kutupa sisi huduma ya dawa. Lakini upande wa pili sasa, kwetu sisi ambao tunaenda kupata ile huduma, na sisi pia tuna wajibu wa kulinda afya zetu. Kwa hiyo sioni kama kuna shida yoyote wewe ukapewa dawa na ukajaribu kuangalia kama imemaliza muda wake au la. Na si dawa tu, bidhaa yoyote ile ambayo unaweza ukainunua sehemu yoyote ile, iwe chakula, iwe electronics kama zinakuwa na expired dates, iwe vifaa tiba, unapokuwa umenunua, tunatoa wito kwa wananchi kwamba hakikisha umeangalia muda wa kumaliza nani, muda wa mwisho wa matumizi wa kile kitu ulichonunua, ili kuhakikisha kwamba hautumii kitu ambacho kimemaliza muda wake. Hii itasaidia sana kulinda afya yako wewe na wale watu ambao wanakuzunguka wewe katika familia yako.
Siku zote kila taifa kote ulimwenguni hujali afya za wananchi wa taifa lake kwa kuhakikisha kuwa wanatumia bidhaa zilizo na ubora na zenye viwango vinavyohitajika kwa matumizi ya afya zao ili zisilete madhara kwa afya mtumiaji. Na ndivyo serikali yetu imefanya kwa kuteketeza dawa hizi zilizoisha muda wake. Hivyo na sisi tuendelee kuwa makini pindi tunapotumia bidhaa kwa kuhakiki usalama na ubora wake. Mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.